Jamani mabinti, kuweni makini na marafiki wa kike. So watu wanaweza kukuingiza kwenye shimo hivi hivi na wewe unajiona. Na tamaa jamani, mabinti wenzangu, tuache tamaa. Mimi mwenzenu yamenikuta, nikabaki nikimlaumu Mungu, kumbe na mimi nina makosa. Ngoja niwasimulie kisa changu, huenda msinielewe, mtanielewa huko mbele ya safari. Kwa majina naitwa Mayasa Joseph Mdeto. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa. Kuzaliwa katika familia ya watoto wawili. Kaka yangu wa kwanza kuzaliwa anaitwa Amosi. Ndio nafuata mimi Mayasa wa pili. Bwana, mimi ni mzaliwa huko Mpui, mkoani Rukwa. Mimi ni Mfipa, ukija Mpui ni Wafipa tupu. Yaani tunakikanyaga Kifipa, acha tu. Tunaishi na wazazi wetu wawili, ila mimi naonaga bora wangekufa tu. Sio kwamba nakufuru, ila naonaga afadhali, maana ni wale wazazi wasiojali familia. Kuna muda wanaweza ukajiuliza, au nikajiuliza mimi, walinizaga kweli au walinizaa kwa bahati mbaya? Hawakupanga kabisa kutuzaa. Nadhani kama walijipanga. Maana mama anauza pombe, ana kibanda chake kilabuni huko cha kuuza pombe. Baba anafanya kazi ya kunywa pombe tu kwa mke wake. Wanaamka asubuhi wanaenda wote kilabuni. Maisha yao yote ni kilabuni. Wanaweza wakaenda wakalala huko huko, hawajali watoto wala nini. Tangu nimezaliwa kaka yangu ndio ananilea, ila kuhusu wazazi sihesabiagi kama nina wazazi. Wazazi ambao hawajali watoto wao, wamekula au bado, wanaishije wenyewe. Wenye wako bize tu na maisha yao, hawajali kuhusu sisi, wanajijali wao tu. Sihesabiagi kabisa kama nina wazazi. Mimi kipindi nina miaka 12, kaka yangu ana miaka 17. Kwa sababu wazazi hawaeleweki, kaka alikuwa anafanya vibarua ili tupate kula na kunisomesha, lakini nilishia darasa la 4. Kaka alizidiwa akashinda kunisomesha kabisa, na mimi nikaacha shule, nikaanza kuongozana na kaka kwenye vibarua. Ikifika kipindi cha kilimo, tunakuwa bize kujitokeza kwenye mashamba ya watu kwa ajili ya kibarua. Kipindi cha mavuno pia tunaenda kufanya vibarua vya kuvuna. Mavuno yakiisha, tunapita kwenye mashamba ambayo tayari yamevunwa, tunaokoteza mahindi na maharage kwa ajili ya chakula nyumbani. Nje ya nyumba yetu tuna kashamba. Tunakuwa tunapanda mahindi ila hayawi mengi, haeleweki kwa sababu hayana mbolea. Maisha yalikuwa magumu kwetu, lakini tukazoea. Hapo wazazi wako bize na mambo yao, wakirudi hawaulizi mmekula wala nini. Basi bwana, nilipofikisha miaka 15, kuna siku nilikuwa naandaa kuni nipike chakula cha mchana. Kaka Amosi akaja akasema, Mayasa mdogo wangu, nataka tuongee. Nikasema sawa kaka, niambie. Akasema, mdogo wangu, mimi nataka niondoke hapa nyumbani nikatafute maisha huko mbele. Huku kijijini sitatoboa kabisa. Nikastuka hapo, machozi yananilengalenga. Nikajikaza, nikasema kaka, mimi utaniachaje hapa jamani, wakati unajua na kutegemea wewe? Akasema nitarudi mdogo wangu, we tulia tu, nataka nikakutafutia maisha mazuri hapa kijijini, sitaweza kabisa kukupambania mdogo wangu. Du kaka jamani, sasa mimi nitaishije bila wewe jamani? Nikasema kaka, naomba twende wote, sitazoea kabisa kuishi mwenyewe, siwezi. Nitafanyaje vibarua peke yangu? Kaka akasema, dogo we usijali wala nini, nenepa, mimi naondoka, ila nimekuachia kila kitu vizuri. Nishaongea na Calvin, kukiwa na deal atakuwa anakushtua, usijali. Calvin ni rafiki yake kaka, yeye ndio anampaga kaka madili kwa sababu yeye na mtoto mwenyekiti. Kwa hiyo watu wa kijijini kukiwa na kazi wanamwambia Calvin awatafutie. Watu ndio wanaunganishwa na Calvin. Nyie nilijitahidi kumbembeleza kaka, lakini alikataa kata kata. Akasema yeye ni lazima aondoke akapambane na maisha huko mbele. Akikaa huku hawezi kutoboa. Sikuwa na jinsi, nikaamua nimwache aende tu, japo kishingo upande. Basi kweli kaka Mosi alijiandaa na mimi nilimsaidia kuandaa vitu vyake, nikamfulia nguo zake zote za kubeba na vitu vingine. Kesho yake asubuhi nikawahi kuamka, nikamwandalia chai na mandazi. Akanywa chai, mimi nikaenda kumkunjia nguo.
Nikamwekea kwenye safleti lake. Basi bwana, alipomaliza kula akanambia, mdogo wangu, wewe usiwaze wala nini, ni lazima nije nikuchukue. Naenda kuweka mambo sawa tu. Huko nikitoboa sitakusahau. Sawa dogo? Nikasema sawa kaka, mimi nakuombea tu ufanikiwe mapema, uje unichukue tu. Akasema usijali. Basi bwana akanipa 10,000, akasema najua ni ndogo, lakini jibane bane tu dogo. Calvin sio muda atakupa mchongo, kwa hiyo usijali. Nikamuuliza kaka, kwa hiyo unaenda wapi? Akasema mimi mwanaume Mayasa, sijui pa kwenda, ila itajulikana mbele. Nitatafuta hela kwa bidii nije nikuchukue, sawa mdogo wangu? Nikasema sawa. Kisha nikamsindikiza barabarani, tukawa tunasubiri gari. Tulikaa sana na kaka, akapata gari akaondoka zake. Nilikuwa sijui kaka yangu anaenda wapi, wala atafikia wapi, kwa nani. Nilikuwa nina wasiwasi, nikamwachia tu Mungu. Nikabaki namwombea tu kaka yangu arudi. Nilishindwa kujizuia, nililia sana, nililia tena sio kidogo. Nikawaza nitaishije bila kaka, na nishaanza kumzoea jamani, lakini nikawa sina namna. Gari ikaja, kaka Mosi akapanda, akaondoka zake. Jamani, nilikaa naangalia ile gari inavyoondoka, nikabaki naumia, nawaza jinsi ya kuishi na wazazi wangu peke yangu. Yaani nilifikiria maisha yangu, nikawa nangoja na mimi nipambane, nitafute nauli niwafate kaka Mosi. Basi bwana, nikarudi nyumbani nimechoka mwenyewe, sina hata hamu ya kula. Nilipitiliza kulala, usingizi haukuja kabisa. Nilikuwa na mawazo, japo tayari natakiwa nianze maisha mapya, yaani nianze moja. Pozi lilikuwa linaniishia. Nikatoka nje kiuvivu, nikaona uvivu kupika. Nikaenda nikanunua chipsi kavu na soda. Nikarudi nyumbani. Nafika nyumbani nakuta baba na mama wamerudi, wamelewa, hawana hata habari kuwa mtoto wao wa kwanza ameondoka. Mimi nikaingia zangu chumbani, nikaacha wanaongea mambo yao yasiyoeleweka pale. Nikawa nafikiria siku ya kesho bila kaka nitafanyaje? Nikapitiwa na usingizi. Nikaja kuamka asubuhi, nasikia Calvin ananiita. Nikatoka nje, akaniambia, oya dogo vipi? Nikasema safi, niambie. Akaniambia kaka yako alisema kama kuna kibarua nikustue, kesho jiandae saa 12 kuna shamba la kulima. Nikasema sawa, haina shida, asante. Basi akaondoka zake. Wakina mama walikuwa washaenda kilabuni. Nyumbani kulikuwa hamna mtu. Asubuhi nilikuwa peke yangu. Wakina mama wao wanaweza kurudi saa 6 za usiku au saa 7. Basi maisha yangu mapya yakaanzia hapo. Nikawa najilea mwenyewe. Wazazi hawajui kwamba nakula nini, naishije. Yaani hawajui kabisa. Tangu kaka Mosi aondoke sijawahi sikia taarifa zake wala nini. Hamwezi amini, hata wakina mama hawajui kumuulizia kaka Mosi hata mara moja. Kwanza mimi nilikuwa nawachukia sana, hata kwa asilimia nilikuwa sitaki kabisa, wala sitaki mazoea nao, tunapishana tu mlangoni. Calvin alikuwa ananistua kama kawaida, ikitokea kibarua naenda kupiga. Narudi nyumbani, ila naye akaanza kunitaka. Nikawa namkatalia, lakini wapi. Basi bwana, kuna siku nilikuwa zangu chumbani nimelala, nikasikia mlango unafunguliwa wa sebleni. Nikajua ni wakina mama hao, maana nachaga mlango wazi, wakija wasinisumbue kuwafungulia. Basi bwana, nikasikia mlango wa chumbani kwetu na umefunguliwa. Nikasema nani? Hamna jibu, lakini nilihisi tu kuna uwepo wa mtu. Kibatari kilikuwa kishazima, maana nyumbani kulikuwa hakuna umeme. Kwa hiyo kulikuwa na giza. Sikuweza kumuona mtu. Nikasikia mtu anapanda kwenye godoro. Nikataka kukimbia, lakini akanidaka. Tukaanza kuvutana pale kwenye godoro. Yule mtu akanishinda nguvu. Kwanza akanichania nguo zangu. Nikawa najibana miguu, lakini yeye akawa ananivuta nywele zangu. Nilikuwa nimezibana. Zilikuwa zinauma sana jamani. Akanivuta hadi akanyofoa nywele nyingine. Nikawa napiga kelele lakini hamna msaada. Nilijitahidi lakini wapi, sikufanikiwa hata kidogo.
Hivi ushawahi kutolewa bikra kwa kubakwa? Nyie msiombe ya wakute jamani, nilia siku hii alafu nabakwa na mtu ambaye simjui. Alipomaliza akaondoka zake, nikabaki nalia peke yangu. Wazazi hawapo, hawajarudi usiku huu. Kijijini nyumba zipo mbalimbali, amna hata kunisaidia. Hii siku nilimlaumu sana Mungu wangu, kwa nini anaruhusu maumivu kama haya kwangu? Ameshanipa wazazi wasioeleweka na bado ananiumiza na mimi hapa. Kwa kweli nikahisi kwenye hii dunia hakuna Mungu. Jamani, hata kama ni majaribu yamezidi sasa jamani. Sikulala hii siku, nilikesha nalia tu na maumivu yalikuwa ni makali mno. Huku chini nilihisi kumechanika kabisa, maana sio kwa maumivu haya. Mama na baba wala hawakurudi. Basi kesho nikaamka, hata kuinuka siwezi. Nikanamsikia mama anaongea na baba. Nikamuita, akasema, nini na wewe? Si unajinunisha, saizi ndo unajua kuwa una mama, kwenda huko. Nikasikia anaondoka. Jamani, nikabaki nalia tu. Nilikaa ndani siku mbili, sili chochote. Siku ya tatu nikaona kuna wafadhali, naweza kunyanyuka. Nikatoka nje hapo huku nachechemea. Nikakaa pale nikawa nasubiri mtu apite ni mtume, lakini hata hakuna aliyepita. Baadaye nikamwona Calvin. Nikaona afadhali. Akasema, Mayasa, una shida gani? Mbona unaonekana siku hizi hauko sawa? Hili swali liliniumiza sana, lakini sikutaka kumwambia, nikaogopa anaweza akanitangaza kijijini. Mambo yakawa mengi, nikasema mwenzako naumwa na siku mbili ndani. Akasema pole, vipi twende hospitali? Nikasema hamna, hapana. Sema njaa inaniuma, nisaidie japo hata kitu chakula. Akasema sawa, ina shida. Alitoka baada ya muda akaja na hotpot kubwa. Kuna viazi mbatata, viazi vitamu vya kuchemsha. Sijui alichukua kwao na chai. Basi ndo nikala, njaa ikapungua. Nilikula hadi nilitosheka. Akaniambia pole, naona ulikuwa na njaa sana. Nikasema yani, acha tu. Akasema basi sawa, mimi ngoja niende. Jioni nitakuletea tena chakula. Nikasema asante. Kisha akaondoka zake. Nikabaki pale peke yangu. Hapo afadhali nimepata nguvu. Basi Calvin ni kweli aliniletea chakula usiku, wali na marage. Nilimshukuru sana. Akasema kaka yako amekuacha kwangu, wewe ni jukumu langu. Basi bwana, wiki nzima iliisha kwa msaada wa Calvin. Hadi nikaona naendelea vizuri, nikarudi kwenye vibarua vyangu. Vibaruani nikawa naenda kama mwezi, nikaanza kuumwa tena. Yaani natapika ni kila kitu, mwili unauma, uchovu ndio usiseme. Siku moja nikiwa nyumbani, Calvin akaja, akaniuliza vipi? Mbona siku hizi sikuoni kwenye mishemishe? Akaniambia unaumwa nini? Nikamuelezea jinsi ninavyojisikia. Nikaona Calvin anafurahi. Nikasema sasa mbona unafurahi? Akasema hamna kitu, kuna mambo nimeyafikiria tu, usijali. Wewe baki tu nyumbani, mimi nitakuhudumia. Nikasema nitashukuru, nikiwa sawa nitakuwa naenda mwenyewe mishemishe. Akasema sawa. Jamani, Calvin alikuwa ananijali hadi nashangaa kuna nini? Maana kile chenye nilikuwa nataka ananipa. Nikiwa na shida tu anakuja nyumbani, ananiambia usiende kwenye vibarua. Kila kitu atasimama yeye. Yeye ni kama kakaangu. Na mimi nikawa sina shida. Nikaendelea tu kumshukuru. Akanipa 2000. Kule kijijini 2000 inatosha vizuri tu na chenchi juu. Basi hadi ikafika miezi 4. Nikawa nashangaa tumbo linakuwa kubwa. Hapo nilikuwa na miaka 17. Nikahisi labda nina uvimbe, maana sio kawaida tumbo kuwa kubwa. Linaumuka tu. Nikamwona ni hospitali, nikaangalie. Basi nikafunga safari hadi hospitali. Kuna umbali kidogo hadi hospitali, lakini nikafika. Nikaenda kuonana na dokta, nikamwambia mimi nahisi nina uvimbe. Akasema uvimbe? Umejuaje? Nikasema naona tumbo linaumuka. Dokta akasema sio mimba kweli? Nilistuka, nikasema mimba? Akasema hebu njoo kwanza nikupime. Basi dokta akanipa kikopo, nikachukua mkojo. Nikaenda kukojoa hapo, nikaomba Mungu isiwe mimba jamani. Basi nikapeleka mkojo. Baada ya dakika 2 dokta akaniambia majibu yametoka, inaonyesha una mimba. Nyie, nilihisi nimebeba dunia nzima kichwani mwangu. Mimba ya mwanaume nisiyemjua, tena nilibakwa tu. Nilisikia maumivu mno, lakini lawama zote nilimpa mama yangu. Laiti angekuwa mama bora, ule usiku nisingebakwa mimi. Aki mimi nimezaliwa na mikosi. Nilitoka pale hospitali sielewi cha kufanya jamani. Nyie, Nilihisi kama mzigo wote unanidondokea mimi wa dunia nzima. Nilihisi uchungu sana. Sina pesa, sina sabuni, sina chochote. Niliumia sana.